Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, wewe ni umekuwa na roho nzuri, umekuwa na roho ya huruma. Tumekuona hata uongozi wako ulikuwa mzuri, haukukuwa na udikteta wowote, na yale yalitendeka usiyaweke moyoni, yasikukasirishe. Tunaomba rudisha moyo wako kwa wanamlima na kwa GACHAGUA. Hizi changamoto zimempata GACHAGUA. GACHAGUA ukiona MP wamemuimpeach. Saa hii sasa anaenda Senate. Sasa roho yake iko kwa Senate. Tunakuomba Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, tafadhali rudisha roho chini, ile hasira itoe ndani ya moyo. Tafadhali samehea GACHAGUA na usamehee wanamlima. Ndio wamekukosea, ni uchungu. Hata vile kilitendeka kwa shamba yako, wakaiba makondoo hapo, wakakunia, wakakojoa hapo, wakachoma miti. Hiyo yote samehea tu, maana hakuna dhambi ndogo na kubwa, zote ni sawa mbele za Mungu. So kwa hivyo tunaomba umsamehe GACHAGUA ili uongee, ili hii jiwe lenye liko mbele yake liweze kuondolewa. Maana ukiangalia GACHAGUA saa hii sasa, yeye saa hii moyo wake haujui vile itakuwa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, former President Uhuru Kenyatta, wewe ndio kingpin wa mlima na wewe ndio baba ya mlima na unajulika na unatambulika. Usiangalie yale walikufanyia, hata kama walikuja wakabomoa Jubilee ili chama yako ishe, hiyo achana nayo. Hata kama walikuja wakawanyang'anya walinzi, hiyo achana nayo. Forgive and forget, yani wasamehe. Hata Biblia inasema wasamehe wanaokukosea, wewe wasamehe, fungua moyo wako wasamehe. Na mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, ukiponyoka kwa hii mambo ambayo iko mbele yako, tafadhali nataka nikupatie ushauri. Angalia Mudavadi ako na chama inajiita ANC. Angalia Wetangula ako na chama inaitwa Ford Kenya. Angalia former governor wa Machakos ako na chama inajiita Chapchap. Angalia Senate, nini, speaker wa Senate ako na chama yake huko Mombasa. Angalia Jimmy Wanjigi wakati alikuwa kwa ODM. ODM wakaanza kumsumbua sumbua. Aliamua akaenda kanunua chama ya Safina ambaye ni Muite, ambaye alikuwa amesimama kwa muda lakini kikamramba, sasa akarudi kwa kazi yake ya uloya. Sasa mimi nakuomba Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, hata wewe fuata huo mkondo, maana ukiangalia tasa kwa familia huwa anadharauliwa. Sasa wewe umekuwa tasa wa chama, ndiposa unaona Mheshimiwa Rais Ruto amekudharau na wengine. Ukiangalia hata wale walikuimpeach ni watu kutoka mlima. Kwa sababu gani? Maana uko tasa wa kisiasa. Tafadhali Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, mimi nakuomba kwa unyenyekevu, ukiepuka kwa hii mtego iko mbele yako, Mungu akikusaidia uepuke. Enda kwa Jimmy Kibaki. Kuna hii chama inajiita PNU ambayo ilikuwa ya Kibaki. Jimmy Kibaki yeye si mwanasiasa, ni mwanabiashara. Hii chama iko tu wasted, imekaa pale. Enda nunua ile chama yenye utakuwa na ile kitu unakaa kwa meza na Ruto. Wanakudharau kwa sababu hauna chama. Mimi nataka nikuambie ukweli. Ndio watu wengi wameongea kukuhusu, lakini mimi nimekuja kama mshauri wako Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Wanakudharau kwa sababu hauna chama, lakini ukienda ununue hiyo chama ya PNU, ikuwe ni chama sasa, uko na chama yako, ukuwe chairman wa hiyo chama. I'm telling the truth. Angalia Martha Karua ako na chama. Angalia watu huko Central wako na chama. Watu wenye wako serikali hapo wako na chama. Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, wewe ndo una chama peke yako. Wewe ndo una chama peke yako. Ndiposa wanakuona wewe ni tasa usiyezaa. Eh? Wewe ni tasa wewe ni tasa kisiasa na chama. Ndio unaona wanakuzungusha zungusha hapa na kule. So kwa hivyo mimi nakwambia Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, hii ni ushauri wangu ninatoa kwako. Ukishaponea kwa Senate na urudi ukuwe deputy president, mtoa pesa, use money to get money. Tumia pesa kupata pesa. Tumia pesa Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA kupata pesa. Nunua chama yako. Usiangalie chama ya Ruto. Umeona vile Ruto amekufrustrate.
Umeona vile Ruto anakufanyia. So kwa hivyo usiangalie Ruto,